Makubwa zaidi ya tuombayo. Unaweza kufanya, unaweza kutenda mambo makubwa yetu, mambo makubwa zaidi ya tuombayo, Bwana.
Oh, unaweza
Unaweza kufanya, unaweza kutenda
unaweza, mambo
mambo makubwa zaidi ya tuombayo.
oh, unaweza,
Unaweza kufanya, unaweza kutenda mambo makubwa zaidi ya tuombayo.
unaweza, oh, unaweza,
Unaweza kufanya, unaweza kutenda mambo makubwa zaidi ya tuombayo.
unaweza, oh, unaweza,
Unaweza kufanya,
unaweza Bwana,
unaweza kutenda mambo makubwa zaidi ya tuombayo.
haleluya, haleluya. Pungie mkono namna hii, nisalimie kwa jina la Yesu. Mungu awabariki sana. Naomba tukae sasa. Praise team, Bwana awabariki sana. Mungu awabariki sana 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 sana. Amen. Sasa naomba simama niweze kumshukuru Mungu kwa ajili ya kumleta mnenaji wa siku ya leo. Naomba simama usichoke. Bwana Yesu, asante kwa sababu ya jioni ya leo tena. Hatuna maneno mengi sana ya kuweza kukushukuru, lakini Mungu itoshe kusema mioyo yetu inakushukuru sana kutupa tena nafasi ya kuwa tena katika uwanja huu. Tunafurahi sana kuwa mbele zako. Umeendelea kutupa neema na kutukirimia uweza wako tuweze kuwa hapa. Baba, ninakushukuru maana leo haitakuwa kama jana, leo itakuwa zaidi ya jana. Tukufu wa jana utakuwa mdogo kuliko wa leo. Yesu, najua utatembelea watu wako leo. Utasema na mama, utasema na baba, na kijana wa kike na wa kiume, na hata watoto. Na zaidi sana utatuponya. Saa hii ni saa ya kusikiliza maneno yako. Mleta mtumishi wako mikononi mwako. Naomba Bwana apate kibali kwetu, apate kibali chako. Mungu, ninaomba anaposimama hapa Bwana usimame naye. Naomba kupitia yeye tuguse, tuponye, tusaidie katika jina la Yesu. Funika sasa mahali hapa kwa jina la Yesu. Mapepo ya pinzani na ya amuru yatoke katika jina la Yesu. Mashetani katika ili anga na amuru toka kwa jina la Yesu. Mapepo katika uwanja na amuru toka kwa jina la Yesu. Achia anga litawaliwe na malaika wa Bwana. Roho Mtakatifu, funika eneo hili. Naomba upako na neema katika jina la Yesu Kristo. Asante Bwana, maana tutakusikia wewe mwenyewe katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, wote tuseme amen. Basi karibu Bishop, unene na watu wa Mungu. Asante sana.
Bwana Yesu asifiwe sana. Ninawasalimu kwa jina la Yesu. Ninamshukuru Mungu pia kwa kibali ambacho Mungu ametupatia kuwepo katika mkutano huu tangu tulipoanza jana. Nashukuru kwamba tumeona Mungu akihudumia watu, na hata sasa Mungu ataendelea kutuhudumia. Hii ni jioni ambayo Mungu ametupatia tena na nataka nikuletee neno la Mungu. Leo mimi nazungumza kuhusiana na damu ya Yesu au damu ya Yesu na nguvu kuu ya Mungu kwa wanaoamini. Damu ya Yesu, nguvu kuu ya Mungu kwa wanaoamini. Tuanze na neno la Mungu kwenye kitabu kile cha kitabu cha Mambo ya Walawi mlango wa 17, tasoma mstari wa 11. Kwa kuwa uhai wa mwili huu katika hiyo damu, nami nimewapa ninyi hiyo damu juu ya madhabahu ili kufanya upatanisho kwa ajili ya nafsi zenu, kwani hiyo damu ifanyayo upatanisho kwa sababu ya nafsi. Kama tunavyoangalia kwenye maandiko, damu imetumika sana katika Agano la Kale na katika Agano Jipya. Lakini pia damu ina nguvu ya pekee. Damu ni ishara ya uhai. Lakini pia damu ni uhai wa kiumbe chochote. Damu inasafirisha uhai, oxygen, lishe na kinga, hata na taarifa za maumbile, yani DNA. Hivyo ukitaka kutoa uhai ni lazima ushughulike na damu. Na ningetaka unisikilize vizuri sana katika somo hili ambalo nakuletea siku ya leo. Ulimwengu wa roho unatumia damu. Na kwa kuwa ulimwengu wa roho unatumia damu, ningetaka nikuonyeshe jinsi ambavyo ulimwengu wa giza unaweza kuathiri maisha yako kupitia damu. Kwenye maandiko tunaona damu ikitengeneza agano. Kuna maagano mengi ambayo yako kwenye maandiko na hakuna agano lililofanyika bila damu. Kila agano lenye nguvu lilifanyika na damu. Kitabu cha Waebrania mlango ule wa 12 na mstari wa 24. Hapa ningependa tena tuangalie hayo maneno. Kitabu cha Waebrania mlango ule wa 12 mstari wa 24. Neno la Mungu lasema hivi: na Yesu mjumbe wa agano jipya, na damu ya kunyunyizwa inenayo mema kuliko ile ya Abeli. Damu ina sauti, inaongea. Damu inaongea. Na kwa kuwa damu ina sauti, inaweza kuzungumza kuishi au kufa. Kitabu cha Yohana Mtakatifu mlango wa 10 mstari wa 10. Neno la Mungu lasema hivi: mwivi haji ila aibe na kuchinja. Lengo la shetani siku zote katika maisha ya binadamu ni kuua na kuchinja. Kwa hiyo kazi yake ni kuharibu na kuua. Sasa shetani anatumia damu ili kuua au kuondoa uhai. Anaondoa uhai kwenye maisha. Anaweza kuondoa uhai kwenye biashara. Unajua kitu chochote ambacho unakifanya ili kikue au kiongezeke kinahitaji uhai. Na uhai kama haupo kile kitu kinakufa. Sasa ili Kitu kife katika ulimwengu wa roho, damu inatumika kuua. Ni damu ya Yesu pekee ambayo inanena uhai juu ya maisha ya watu. Bwana atusaidie sana. Kitabu cha Petro mlango ule wa kwanza, Petro wa kwanza mlango wa kwanza na mstari ule wa 18. Naomba tena nisome maandiko matakatifu. Petro wa kwanza mlango wa kwanza na mstari wa 18. Imeandikwa hivi: nanyi mfahamu kwamba mlikombolewa si kwa vitu viharibikavyo, kwa fedha au dhahabu, mpate kutoka katika mwenendo wenu usiofaa mlioupokea kwa baba zenu, bali kwa damu ya thamani kama ya mwana kondoo asiye na ila, asiye na waa, yaani ya Kristo. Maandiko yanatuthibitishia kwamba tufahamu wale ambao tumekombolewa, kwamba sio fedha imetukomboa, lakini ni damu ya Yesu Kristo. Na damu hii ni ya thamani kuliko damu zote. Kuna kipengele ambacho nataka kuangalia pale, mwenendo usiofaa mlioupokea kwa baba zenu. Kila mwanadamu anapozaliwa anarithi dhambi na matatizo ya wazazi wake. Ndiyo maana maovu wanayotenda watu yanakuwa na mfuatano, mfuatano, mfuatano. Kinachoweka tu mwisho au kukomesha ni damu ya Yesu inapotamka maisha ya mtu tofauti anapompokea Yesu. Kwa hiyo damu ya Yesu Kristo ndiyo pekee ambayo ni ya tofauti. Kwa nini? Damu zote za wanadamu zilipata itilafu pale dhambi ilipoingia duniani. Kwa hiyo mwanadamu yoyote akawa mwenye dhambi, yoyote anayezaliwa na mwanadamu anaitwa mwenye dhambi, hata kama hajatenda dhambi, lakini anaitwa mwenye dhambi kwa sababu amezaliwa na Adamu au ametokana na Adamu. Kwa hiyo dhambi ya asili kila mtu anayo. Sasa sisi tunapompokea Yesu Kristo kuwa Bwana Mwokozi wa maisha yetu, anatutenganisha na dhambi ya asili, tunapokea maisha mapya ndani ya Kristo. Na elewa kwamba damu ya Yesu ni ya pekee. Kwa nini? Kwa sababu damu ya Yesu ni damu ya Mungu. Yesu hana mbegu ya kiume. Watafiti walikuwa wanaonyesha kwamba damu ya Yesu ni ya tofauti kabisa. Kwa hiyo ya Yesu ni ya tofauti, haina dhambi yoyote, ni dhambi safi isiyo na waa kama tulivyoangalia. Sasa hii ina nguvu katika ulimwengu wa roho. Nataka ufahamu kwamba damu ya Yesu ina nguvu ya kuleta mabadiliko katika maisha ya mtu yoyote hapa duniani. Ina nguvu ya kutakasa. Jambo la kwanza, ina nguvu ya kutakasa. Ina nguvu ya kutakasa. Kutakasa maana yake nini? Kutakasa ni kutenganisha. Kutenganisha kitu kutokana na roho iliyokuwa imeshikilia. Ndio maana hata tunapokuwa tunanunua maeneo tunabidi tuyaweke wakfu, yani tuyatenge, tuyatenganishe. Na kila mahali waliko wanadamu, mara nyingi wanaoanza kuishi katika eneo, wengi hawamtumaini Mungu, wanatumia njia ambazo si nzuri, wanaabudu miungu mingine na wanatumia uchawi, ushirikina, na pia watu wengine wanayaweka Yale maeneo yao wakfu kwa mashetani. Sasa unapokuja kuishi pale au kununua lile eneo, unakuta limewekwa wakfu kwa miungu mingine. Unapoishi pale, ile miungu haitakutambua wewe uliyekuja, itaweza kukuletea madhara kama utakwenda kinyume na ile miungu. Sasa damu ya Yesu inapotamkwa katika eneo, inatenganisha ile miungu iliyokuwa inashikilia mwanzo, inaliachanisha na kumweka na kumkabidhi aliyekuwepo au kumrasimisha Mungu katika eneo husika. Kwa hiyo tunaposema kutakasa, tuna maana ya kutenganisha na kurasimisha kitu kwa mwingine tofauti na aliyekuwa nacho mwanzo. Bwana atusaidie sana. Ikiwa ni maisha yetu tunaiweka wakfu kwa Mungu, ikiwa ni mali tulizonazo, unaweza kununua gari, kununua chochote, lakini unapokileta ili kiwa halali, lazima tukiweke wakfu. Sema amina. Kwa hiyo damu ina kazi ya kutakasa, lakini pia damu ina kazi ya kufuta hati za mashtaka. Kitabu cha Wakolosai mlango wa 2 mstari wa 14. Akiisha kuifuta ile hati iliyoandikwa ya kutushtaki kwa hukumu zake, iliyokuwa na uadui kwetu, akaiondoa isiwepo tena, akaigogomelea msalabani. Akiisha kuifuta ile hati ya mashtaka. Ndugu zangu wapendwa, mara nyingi wanadamu wanapomkosea Mungu, kuna hati ya mashtaka, na ile hati ya mashtaka inaandikwa hukumu ya kifo. Maandiko yanasema mshahara wa dhambi ni mauti. Mshahara wa dhambi ni mauti, bali karama ya Mungu ni uzima wa milele. Kwa hiyo kila atendaye dhambi ana haki ya kufa. Sasa unapokuwa mtu ni mtenda dhambi, tayari kuna hati iliyoandikwa, wewe unastahili kufa. Lakini unapomkubali Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, damu ya Yesu Kristo inafuta ile hati. Unapokea hati ya kuishi. Bwana atusaidie sana. Unapokea haki ya kuishi. Kwa hiyo unakuta kwamba mtu anapokuwa ni mwenye dhambi anabeba hukumu. Mungu akumtuma mwana ulimwenguni ili auhukumu ulimwengu, bali ulimwengu uokolewe kwa huyo. Anayeamini anaokolewa, si amini anahukumiwa. Kwa hiyo hati ya mashtaka iko ndani au kwa mtu yoyote ambaye bado hajamkubali Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Hati ya kufa iko juu yako. Sasa nini kinaweza kukusaidia? Ni pale ambapo utamkubali Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Kwa hiyo kuokoka kuna kusaidia uweze kupata hati ya kuishi. Sema amina. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini pia damu ya Yesu ndiyo inaweza kuvunja maagano. Wanadamu wana maagano mbalimbali. Kuna maagano mengine huyajui, yalikuwepo au yalifanywa na baba yako au babu yako. Yale maagano bado yako hai, yanafanya kazi kwenye ukoo, kwenye familia. Ndio maana kuna matatizo yako kwenye familia fulani. Unajua familia zinatofautiana na matatizo yanayosumbua. Kuna familia inayosumbuliwa na matatizo ya aina hii na mengine yanasumbuliwa na matatizo ya aina hii. Sasa unajiuliza kwamba haya matatizo yalitokana na nini? Mengine haya matatizo, kuna mkataba uliofanyika kule mwanzoni ambao unafuatilia kila mtu anayetajwa kwa jina fulani, anayezaliwa kwenye ukoo fulani, na ndio maana kuna matatizo ya kiukoo. Sasa mikataba hii ambayo inafanywa na wachawi na waganga na watu wasiojua madhara yanaweza kuleta madhara kwa watu. Lakini Yesu Kristo aliyetoa damu yake, Damu ina nguvu ya kubadilisha. Sema amina. Lakini pia damu ya Yesu ina uwezo wa kuweka alama ya ulinzi kwa mtu anayempokea Kristo. Kitabu cha Kutoka mlango wa 12, kitabu cha Kutoka mlango wa 12, Kutoka mlango wa 12 mstari ule wa 13. Biblia inasema, na ile damu itakuwa ishara kwenu katika zile nyumba mtakazokuwamo, nami nitakapoiona ile damu nitapita juu yenu, lisiwapate pigo lolote likawaharibu nitakapopiga nchi ya Misri. Mungu aliwaambia Waisraeli, kila nyumba ya Mwisraeli ipakwe damu. Ile damu itakapopakwa kwenye nyumba, matokeo yake, unajua wale maadui walipoiona, yani yule malaika anayeharibu alipokuwa anaona damu, alijua tayari hapa ameshakufa mtu. Na ndiyo maana nataka nikuonyeshe damu ya Yesu jinsi inavyofanya kazi. Unapoitamka damu ya Yesu mahali, yani kwa haraka inatangua kifo kilichokuwa kitokee. Kwa mfano hata tulipokuwa jana, kama alivyokuwa anashuhudia Mbise, ile hali ambayo ilikuwa tupate, tulipotamka damu ya Yesu, yani ule mtoto alikuwa afe, lakini tulipotamka damu ya Yesu ikatamka uhai. Kwa hiyo damu ya Yesu inapotamkwa inatamka kwamba huyu ana haki ya kuishi. Unaposikia kwamba damu imeingia ndani yako, damu inatamka kwamba wewe anayeishi ndani yako ni Yesu, huna haki ya kufa. Bwana atusaidie sana. Kwa hiyo damu ya Yesu inatupa haki ya kuishi na inaweka alama, inaweka alama. Mungu akamwambia Musa, kila nyumba ya Mwisraeli iwe na alama. Sasa mtu anapompokea Yesu Kristo, damu ya Yesu inamwekea alama, anakuwa na alama. Na ile alama ni ulinzi wa maisha yake, ili mauti itakayokusudiwa na adui kumpata, adui akiona ile alama au ile damu ataona kwamba hapa haipo mtu. Ndio maana Biblia inasema hivi kwamba uhai wetu umefichwa pamoja na Kristo, haupo duniani, katika ulimwengu wa roho, ulimwengu wa mashetani hatupo, hatuonekani. Ndio maana akitaka kutushambulia hakupati. Kwa nini? Damu ya Yesu inanena uhai. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo inaweka alama ya ulinzi kwamba tunakuwa salama chini ya damu. Kama Waisraeli walikuwa salama chini ya damu ya kondoo, sisi tunakuwa salama chini ya damu ya Bwana wetu Yesu Kristo. Bwana asifiwe sana. Lakini pia ina nguvu ya ukombozi. Damu ya Yesu ina nguvu ya ukombozi. Kitabu kile cha Waefeso, nguvu ya ukombozi. Kitabu cha Waefeso mlango ule wa kwanza mstari wa 7. Imeandikwa hivi: katika yeye huyo kwa damu yake tunao ukombozi wetu, msamaha wa dhambi sawasawa na wingi wa neema yake. Katika huyo Yesu, kwa damu ya Yesu tunao ukombozi wetu, msamaha wa dhambi sawasawa na wingi wa neema yake. Fahamu hivi, ukombozi maana yake ni nini? Si tu kufunguliwa kutoka nguvu za giza na mapepo, labda unapoombewa. Ukombozi maana yake, maana ya ukombozi, kukombolewa, maana yake ni kwamba, kwa mfano, mimi nilikuwa nadaiwa, na ninapodaiwa labda sina uwezo wa kulipa, akaja mtu akalipa ninachodaiwa. Baada ya kulipa ninachodaiwa, mimi ninakuwa tayari nimepata haki. Kwa hiyo sidaiwi tena, nimeshakombolewa, kwa maana kuna aliyelipa kitu hicho nilichodaiwa ambacho nilikuwa siwezi kulipa, amelipa. Sasa deni zetu za dhambi siwezi kulipa, singeweza kulipa, Yesu amelipa. Na baada ya kulipa deni ambalo nilikuwa nadaiwa, naitwa sasa mimi sidaiwi tena. Na kwa sidaiwi tena, niko huru, siwezi kupata hukumu yoyote. Kwa hiyo ukombozi ni ile hali ya kutokudaiwa. Hudaiwi chochote kwa sababu kuna aliyelipa badala yako. Bwana atusaidie sana. Kwa hiyo mimi niko huru sasa. Sasa damu ya Yesu inalipa. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini pia damu ya Yesu inaondoa mauti. Kuna mauti ambazo zitakuwa ziko ndani ya watu. Kuna laana ya mauti. Kwa mfano kwenye Biblia tunakuta familia moja ambayo ilikuwa na matatizo. Huyu mwanamke ameolewa na kijana wa kwanza, na baada ya kuolewa na kijana wa kwanza akakaa naye, yule kijana akafa. Kijana wa pili akamuoa, naye akafa. Kijana wa tatu akamuoa, naye akafa. Kijana wa nne akamuoa, naye akafa. Wakafa wakafa mpaka wakafika 7. Sasa unafikiri ni nini kinaua watu hawa? Huyu mtu ana balaa gani huyu mwanamke? Kuna mauti iko ndani yake. Na hii mauti yeyote atakayeungana naye atakufa. Yeyote atakayekaa naye lazima atakufa, maana roho ya mauti iko ndani ya huyu mwanamke. Sasa kuna watu ambao wana alama mbaya katika maisha yao, aidha wamepewa na wachawi au wamefanya chochote kiasi kwamba wale watu wana roho mbaya inayofuatilia maisha yao. Mauti iko juu yao. Akifanya kitu kinakufa, akianzisha biashara inakufa, akiolewa anaachika. Unakuta hatakiki, hata hakuna mtu anashughulika naye. Kuna aina mauti inayopambana na maisha yake. Sasa damu ya Yesu ndio pekee ambayo inaweza kuondoa hiyo sumu na kumfanya mtu awe salama. Vinginevyo hakuna kitu kitaweza kufanya usalama maisha ya mtu huyo. Kwa hiyo ndugu zangu wapendwa, damu ya Yesu inaondoa laana pia. Kitabu cha Wagalatia mlango wa 3 mstari wa 14. Damu ya Yesu inaondoa laana. Laana, fahamu hivi, laana ni roho inayotembea kwenye kizazi, inayofuatilia mkondo damu. Hii huwezi kuiondoa tu kwa kusema na kuwekea mkono laana iondoke. Laana inaondolewa na kifo peke yake. Ndio maana mtu akiokoka lazima tumzamishe, kwa kile kitendo cha kumzamisha tunamuua, anakuwa hayupo katika ulimwengu wa kawaida. Hiyo ndio dawa ya laana peke yake. Huwezi kuvunjiwa laana, unaweza kuvunjwa, nenda kuvunjiwa kule, utavunjiwa kule, utachoka. Laana ni kumpa Yesu maisha yako, ufe katika ulimwengu wa dhambi, ufufuke katika ulimwengu wa uhai. Vinginevyo laana huwezi kukwepa, maana laana ni roho inayotembea kwenye kizazi. Alikuwa nayo baba, inafuata babu, ilikuwa nayo babu, inamfuata baba, inamfuata mtoto. Ni roho inayotembea kwenye kizazi ikila maisha ya watu. Nimeona watu ambao wazazi wao walilaaniwa. Tushangaa kwamba mtoto ana matatizo na anarithi vitu ambavyo hata asingeweza kurithi, lakini unakuta kwamba anateseka na mateso ya watu wengine. Laana ni kitu kibaya, lakini Biblia inasema kwamba Yesu alifanywa laana Ili yeyote aliyelaaniwa atakapokuja akutane na damu ya Yesu. Damu ya Yesu inasema yote imekwisha, inaweka mwisho kwamba huyu basi maisha yake yamebadilika. Biblia inasema kwamba Yesu ni mwisho wa sheria. Sema amina. Sheria zote mwisho ni Yesu. Haleluya. Lakini damu ya Yesu inafuta ishara za kufuatiliwa kipepo. Damu ya Yesu inafuta ishara. Kuna ishara ambazo mtu anaweza kuwa nazo akafuatiliwa. Yaani akienda mahali tu anakosa kibali, kwa maana kuna alama ameguswa naye. Kuna kipindi kule mjini waizi walikuwa na tabia, akijua kwamba mtu ana hela anakupaka labda kitu hapo mgongoni, kama ni chaki au nini, kisha kupaka pale. Sasa wewe unatembea una habari, lakini watu wanajua fulani, yule mtu utamuona mtu bwana amepakwa rangi fulani hapo nyuma, unafuatiliwa nyuma, una habari, unafuatiliwa nyuma. Sasa kuna mapepo yanayoweka alama ndani ya mtu. Unakuta mtu ana alama mbaya, wengine wanaziweka kwenye kipaji cha uso, na unakuta ukiingia popote utakiki, ingia ofisi yote upakazi, hamna, yaani utakiwi kabisa, kwa maana una alama mbaya. Mtu kama hiyo, hata kama unaweza kwenda kwa waganga uchoke, dawa yake ni kumpokea Yesu aweze kuondoa ile alama chafu, upate kibali kwa Bwana. Sema amina. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo ndugu zangu wapendwa, tumepewa damu ya Yesu ili itubadilishe. Kuna maisha ya watu wanaopata shida sana leo kwa sababu ya vitu ambavyo hata wengine hawajui makosa haya yanatokana na nini, hata hajui ni nini kinasababisha niishi maisha haya. Jioni ya leo damu ya Yesu ina nguvu. Sema amina. Damu ya Yesu ina nguvu kuondoa kila alama inayokufuatilia kipepo. Kuna alama zinafuatiliwa, kuna mapepo yanayofuatilia watu. Labda kwenye familia kuna majina fulani, akitajwa tu mtu wa jina fulani, unakuta kuna aina ya pepo inamfuatilia, kwa maana ni roho iliyoko ndani ya ile familia. Kwa hivyo basi ni vizuri tujue damu ya Yesu ndiyo nguvu ya kubadilisha maisha ya mwanadamu hapa chini ya jua. Na tuelewe kama nilivyotangulia pale mwanzoni, ikiwa ulimwengu wa giza wanatumia damu, hivyo nafikiri hao watu wanasema lete kuku mweupe, leta kuku mweusi, wanataka nini? Ni damu. Na ikishapatikana damu, inatamka kwamba tayari hapa mauti imeshatengenezwa. Jinsi gani tunaweza kuitumia damu ya Yesu katika maisha yetu? Jambo la kwanza, tunatumia damu ya Yesu kwa imani. Tunatumia damu ya Yesu kwa imani. Kitabu cha Ufunuo wa Yohana mlango wa 12 mstari wa 11. Maandiko yanasema, nao wakamshinda shetani kwa neno la ushuhuda wao na kwa damu ya mwana-kondoo. Walishinda kwa damu ya mwana-kondoo. Na sisi tunashinda kwa damu ya mwana-kondoo. Tukiitumia damu ya Yesu kwa imani, inaweza kuleta mabadiliko katika maisha yetu. Inaweza kuondoa kila kitu ambacho kinakuzuilia katika maisha yako. Kama jana tulivyofundishwa, mafanikio ya mtu yanaanzia ulimwengu wa roho. Na ukishafelishwa katika ulimwengu wa roho, hata kama utajitahidi kiasi gani katika mwili, utakuwa unafanya kazi ya kuchosha. Na kuna watu wengi wamefanya kazi za kuchosha, na wengi wamekata tamaa na kuvunjika moyo, wakifikiri kwamba haiwezekani tena Kufanikiwa kwa hali fulani. Lakini nataka nikwambie jioni ya leo, Yesu anaweza kuleta mageuzi na maisha yako yakabadilika. Bwana atusaidie sana. Kwa hiyo namba ya kwanza, jinsi gani tunaweza kuitumia damu ya Yesu ni kwa imani. Hatuna hiyo damu leo tuichukue kama Yesu alivyomwaga pale msalabani, lakini tunaamini hiyo damu ingali hai mpaka sasa. Tunaweza kufanya jambo lolote tukatamka damu ya Yesu ingali hai na ingali inanena. Damu inatamka. Tukitamka mema kwa damu ya Yesu, mema yanakujia. Tukitamka uzima kwa damu ya Yesu, uzima unakujia. Tukitamka furaha kwa damu ya Yesu, furaha inakujia. Tukitamka kukombolewa kwa damu ya Yesu, ukombozi unakujia. Bwana atusaidie sana. Lakini namba pili, tunaweza kutumia damu ya Yesu kwa kutubu na kukataa maovu au tabia za kale. Mara nyingi kuna watu ambao wanaweza kushambuliwa na nguvu za giza. Sikiliza nikwambie. Pale nimesema kwamba nilizungumza damu ya Yesu inatukomboa. Na damu ya Yesu ikishatukomboa hakuna tena kinachobaki. Ukiona damu wewe labda uko kanisani na bado unashambuliwa na mapepo, kuna haki. Yaani kuna kitu ambacho yale mapepo yanafuatilia. Yaani kuna kitu yanadai ambacho hakijalipo. Na kama kuna kitu yanadai ambacho hakijalipo, hata kama tungeweza kupambana kiasi gani kushambulia, shangaa mapepo yatakusumbua tu. Kwa sababu kuna haki wanayodai ambayo ni halali. Sasa hakuna kitu kibaya sana kama kumwombea mtu ambaye kuna madai yanayodaiwa na ile pepo. Yuko pale kihalali, anasema niko hapa kihalali, kwa maana kilicho alichofanya ni kibaya. Kwa mfano, kuna mtu mmoja alichukua mali ya mtu, akapora mali ya mtu, na alipotakiwa arudishe akakataa, wakati yeye ndiye mwizi na ndiye amechukua mali ya mtu. Yule mtu akafanya uganga na uchawi, yule mtu akaharibika. Sasa huyo mtu kinachotakiwa ni arudishe vitu vya watu ili awe salama. Kuna watu mara nyingi wanakuja huku kanisani kuombewa, wengine kule nyumbani kwao wanairizi na uchawi, wanataka tuombe hapo wafunguliwe, kumbe yale mapepo yako pale kihalali, kuna vitu yanadai. Na sasa tunakuwa na tunachosha watumishi wa Mungu hapo kupiga kelele hapa, sababu kuna vitu yanadai. Huyu mtu anairizi nyumbani, amefukia pale nyumbani au kitandani au pale kwenye mlango kutokea, amefukia pale, lakini anasumbua, anaona matokeo tu kwamba mambo hayaendi, uchumi hauendi, mambo yaende. Kumbe kuna miiko ambayo ameshindwa kuitekeleza. Kama unataka kusaidika, achana na uchawi na uganga, ulete uchomwe, alafu uombewe. Au mtu anakuja kwamba anakuja ni mlevi au ni mzinzi, hana tabia ile kule, anakuja aombewe alafu aendelee kurudia. Sasa ile maroho yako pale kihalali. Sasa haya mapepo ni mabaya kwa sababu yaliyoko kihalali yanasumbua. Hakuna pepo wala jini inaweza kusimama mbele ya damu ya Yesu na jina la Yesu. Hamna. Hamna. Maandiko yanasema hakuna uganga wala hakuna uchawi. Yeyote anayekuja akiwa wazi na kweli, hata kama umeharibiwa na shetani kiasi gani, hata kama umefurugwa, huna sura, huna muonekano, na kuhakikishia Mungu atakufungua na atakutakasa na utakuwa chombo kizuri, utafaa watu. Lakini kama unakuja kwa hila hila, unyoki na barabara, au unakuwa kanisani, kama kuna tofauti ya mtu kuwa na dini na kuokoka. Kuokoka ni tofauti na dini. Dini ni mpango wa wanadamu kutafuta Mungu, lakini wokovu ni mpango wa Mungu kumtafuta mwanadamu. Sasa angalia kwamba mtu anashikilia, niko kwenye dini ya kwetu, na hii ni dini ya wazazi wangu, ni dini niliyokulia. Sasa hataki kuacha.
Kule hajui alichoanzia. Dini ni kama mfano huu. Dini zinafanana na kitu hiki ninachozungumza. Siku moja jamaa mmoja akaingia mji fulani. Alipoingia mji fulani akaenda kulala guest, akakutana kule na shangigi wake au mwanamke. Akakaa naye kule guest. Kumbe bwana yule mama alikuwa na sijui ni mwisho wake wa siku zake zilikuwa zimeisha. Alipokuwa naye kule guest, ufika usiku wa manane, yule mwanamke akafa. Jamaa huyu hajui huyu ni wa wapi, hajui ni wa kwa nani, hajui ampeleke wapi. Sasa mgeni wake sasa amekufa, hajui ndio wapi, amekutana tu huko mtaani. Sasa jamaa akafikiri hii kesi ndio ipeleka wapi, kwa sababu hii ni kesi. Ndipo akawaza akasema, okay, hamna shida. Kauli akisema, jamani saidie, mtu wangu amepata shida, amefariki. Sasa naombeni tu nitulie, nivumilieni, nikatafuta jeneza. Yule jamaa akaenda akatafuta jeneza, akaja akamchukua, akamweka pale, akaomba watu, akatafuta jeneza. Watu na watu watakaomsaidia kwenda kuzika. Sasa na hajatengeneza kaburi, anaenda kuzikwa ni wapi? Akachukua jeneza, watu wawili watatu wakaanza kutembea njiani. Watu sasa, si unajua watu ni Wasamaria wema. Watu wanaona watu wanabeba maiti njiani, oh, poleni sana, poleni sana ndugu zangu. Lake mwingine akabeba lake, akaweka bega lake, akaweka bega lake. Wakaendelea safari, tunaenda kaburini. Mwingine akaweka bega lake, mwingine bega lake, mwingine bega lake, bega lake. Wale watu walianza mwanzoni, wakaanza kurudi nyuma polepole, waanzie wale watu waendelee, wale wengine waendelee na mzoga, waendelee, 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 waendelee. Baadaye yani walipoendelea wale, yule mwenye mzigo akapotea moja kwa moja, akaacha mzigo unaendelea mbele. Mzigo ukaendelea, mzigo ukaendelea. Na walipofika kule kama kaburini, hata kaburi halijachimbwa, si nani. Jamani, mzigo, kauliza, jamani mzigo ni wa nani huu? Maiti ya nani? Ah, sisi tulikutana na watu, sisi tulikutana na watu wanalia, sasa tukafanya huruma tu kwa kweli. Nani mzigo? Maiti ya nani? Tutazika maiti ya nani sasa? Haina mwenyewe. Ndivyo dini ilivyo. Ndivyo dini ilivyo. Nagusa alikuwa alianza babu, oh, naweka bega tu. Wengi wanaweka bega tu, naweka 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 bega tu. Kufikiri kwa undani, ufikiri. Kutubu ni lazima. Bwana asifiwe sana. Tunapotubu na kumpa Yesu maisha yetu, Mungu anabadilisha maisha yetu. Na tunapobadilishwa ndani, tunageuzwa mioyo yetu. Damu ya Yesu inatupa haki ya kuishi kama watoto wa Mungu. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo ndugu zangu wapendwa, ni vizuri tujue kwamba kwa imani na maombi, kwa kutubu na kukataa maovu, ni njia ambayo tunaweza kuitumia damu. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini pia damu ya Yesu ina kazi nyingi, ina kazi nyingi. Sina muda wa kueleza mambo mengi sasa hivi, nitaendelea baadaye. Lakini kweli damu ya Yesu ina nguvu. Nimeangalia jinsi ambavyo Mungu amefanya mambo makubwa hata katika maisha yangu. Mungu amenisaidia vitu vingi. Damu ya Yesu ina nguvu ya kubadilisha mali, ina nguvu ya kubadilisha eneo. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukipokea maelekezo, damu ya Yesu itakusafisha, damu ya Yesu itakutakasa, damu ya Yesu itakuosha, utakuwa kiumbe kipya ndani ya Kristo Yesu. Sema amen. Sema amina. Kwa hiyo jioni ya leo nataka niruhusu damu ya Yesu ifanye mabadiliko katika maisha yako. Igeuze hali yako, roho, nafsi yako, vifanye vitu vipya. Na hata kama kuna mambo ulikwama, baada ya damu ya Yesu kutamkwa juu yako, mabadiliko yatatokea. Bwana Yesu asifiwe sana. Karibuni praise team hapo mara moja. Pendo kuu la Yesu, amelipa damu yake ili kila mwanadamu ambaye anapata matatizo aweze kupata ukombozi bure.
Sasa nikuombe tu katika mkutano huu siku ya leo, kama unataka kumpa Yesu maisha yako, inua mkono wako juu nikuone. Asante. Njooni huku mbele, njooni huku. Njooni wale ambao wanataka kumpa Yesu maisha yenu, sogeni mbele hapo. Sogeni huku mara moja. Asante sana.
Sema kwa sauti, e Bwana Yesu.
Ee Bwana Yesu.
E Bwana Yesu.
Ee Bwana Yesu.
Asante kunipenda.
Asante kunipenda.
Nimesikia neno lako.
Nimesikia neno lako.
Nimeamua kuokoka.
Nimeamua kuokoka.
Maisha yangu yote.
Maisha yangu yote.
Nimeamua kukupa Yesu.
Nimeamua kukupa Yesu.
Naomba unipokee leo.
Naomba unipokee leo.
Katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu.
Nimeamua kuokoka.
Nimeamua kuokoka.
Kuziacha njia zangu mbaya.
Kuziacha njia zangu mbaya.
ili nikufuate Yesu.
Ili nikufuate.
E Bwana Yesu.
E Bwana Yesu.
Naomba unipokee.
Naomba unipokee.
Tabia zangu za kale.
Tabia zangu za kale.
Zisizokupendeza.
Zisizokupendeza.
Naamua kuziacha.
Naamua kuziacha.
Kwa moyo wangu wote.
Kwa moyo wangu wote.
Katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu.
Sema, e Bwana.
E Bwana.
Jioni ya leo.
Jioni ya leo.
Naomba nibadilishe.
Naomba nibadilishe.
Damu ya Yesu.
Damu ya Yesu.
Inayonena mema.
Inayonena mema.
Inene mema.
Inene mema.
Juu ya maisha yangu.
Juu ya maisha yangu.
Jioni ya leo.
Jioni ya leo.
Inibadilishe.
Inibadilishe.
Maisha ya kale.
Maisha ya kale.
Na yakataa.
Nayakataa.
Kwa damu ya Yesu.
Kwa damu ya Yesu.
Kwa damu ya Yesu.
Kwa damu ya Yesu.
Sema leo, nimeamua kuokoka na kumfuata Yesu kwa jina la Yesu.
Leo. Nimeamua kuokoka kumfuata Yesu Kwa jina la Yesu.
E Bwana, naomba nisaidie.
E Bwana, Naomba nisaidie.
Futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu, uliandike kwenye kitabu cha uzima kwa damu ya Yesu.
Futa jina langu kwenye kitabu cha uliandike kwenye kitabu cha uzima Kwa damu ya Yesu.
Kwa damu ya Yesu.
Kwa damu ya Yesu.
Kuanzia leo nimebadilika kwa jina la Yesu.
Kuanzia leo nimebadilika Kwa jina la Yesu.
E Yesu, naomba nisaidie.
E Yesu, Naomba nisaidie.
Amen.
Amen.
Sasa fumba macho yako, tunakuombea sasa sisi. Fumba macho yako, nyamaza kimya, tunakuombea sasa.